Name is Geoffrey Mwangi. I come from this village, Ngare Ndare. I'm a community member, also a leader as well. This project involves a shower place, toilets for both ladies and gentlemen. There's a water place where people can come and fetch water for their own domestic use. They fetch and take away. The bathrooms are several, as you can see. This one is a store where we keep items for cleaning the toilets, detergents, and such like items. These are the bathrooms. There are three of them, as you can see. Yeah, they are quite clean and spacious. There is plenty of water and a shower place. There is also a washing place for women. Women come here, they clean their clothes, they hang them on the wires to dry. And the whole compound is actually fenced all round, as you can see, in order to avoid livestock coming into the compound to disturb. Before this project was initiated, people used to clean their clothes in the river. There's a river just near here where you have seen. They used to fetch water there. They used to wash their clothes, shower in the river, and the river is being used by communities farther downstream, many, many kilometers away. And as you can see, this is a small market. It has quite a number of people. At least it has about 1,000 community members. And this has been a big problem. Some of the plots do not have toilets. So this is quite a relief. The project is serving the community quite well. People now do not have to go to the river to clean their clothes or to wash there, because this is nearer. The river is much farther. This is nearer, and the water is clean. So we are actually very happy about the project. And we have come up with a committee that is running the project, a chairman, a secretary, and a treasurer, and a caretaker. That's why you can see there's no litter around, and the compound is quite tidy. And someone who makes sure that water is running all the time. So basically, that is the project. It's serving the people quite well. Before that, people downstream were drinking dirty water. But right now, everybody has gone away from the river. The water is flowing without anyone interfering. So the communities downstream, the nomadic communities, can now enjoy clean water with wildlife and their livestock as well. Yeah, so basically that is it. Thank you.
Kamba Ole Kimete,
Those are his names.
Chief.
He's the chief for this Ngare Ndare, for Ngare Ndare sub-location.
Ya, nafikiri ile location kwa wakati huu.
Ngare Ndare location, yes.
Ya.
Yep.
Nafikiri ile mtu ilikuwa na kazi ngumu kabla hizi kutengenezwa ni mimi,
What he says is that before this project was initiated, he had very difficult times trying to control the community
kwa sababu ya mambo ya health,
on issues regarding health.
kwa sababu hao watu ilikuwa naenda kuchota kwa mto,
Because people would go to the river to fetch water.
na huko hapo ndio ilikuwa naogea nguo,
That's where they would also clean their clothes.
na nafikiri hata haja kubwa watu walikuwa naenda huko.
And some of them were actually going for calls along the riverbeds.
Lakini wakati hii mradi imetengenezwa,
But when this project came up,
nafikiri hiyo kazi yangu imekuwa rahisi sana,
his work now is actually
kwa sababu unaona hii ni toilet ya kina mama na wanaume.
very easy. Because as you can see, there are toilets both from ladies and gentlemen.
Wanaona hapa watu wanawashia zao,
This is where the people come and fetch water.
Na pia hata kushota na shota hapa,
They can also clean and take away water for the domestic use.
na hata pia watu wanapata mahali ya kuogea.
And there are also some bathrooms that they can use to shower.
Na wakati ya mbele watu walikuwa naenda kuogea pale kwa mto.
Before that, they would go to the river to shower there.
So kwa hivyo tulikuwa na ukumbi kila mara na wananchi
So there were conflicts all the time.
tukisukuma mambo ya Yesu,
Him trying to push the people not to do it in the river.
lakini ilikuwa na shida kwa sababu hata ukisukuma hakuna mahali ilikuwa wanaweza kukusaidia.
But the big, big issue was he pushed them, but he could not give them an alternative.
Kwa hivyo nafikiri mimi nashukuru sana wale ambaye ile donor ambaye imetutengenezea hii,
So he says that he's very happy about the donor who was,
na ningeomba hao tutengeneze kila mahali kwa location hii.
and he requests that similar projects be done on quite a number of other areas.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa wale ambaye ametusaidia,
So he is actually very grateful for the people who came up with the project.
na hii mradi imekuja through trust.
This project has come through Ngare Ndare Forest Trust.
So nafikiri kama sio Ngare Ndare Forest Trust, sisi hatungepata namna ya kuwasiliana nao donor.
So were it not for Ngare Ndare Forest Trust, then they would not have been able to contact the donors.
So tunashukuru Ngare Ndare Water Trust
So he is actually thankful for Ngare Ndare Forest Trust
na pia wale ambaye imedonate hii.
and the donors who actually contributed financially.
So nafikiri yangu nitakuwa ni hiyo.
So he says, that's all, thank you.
Peter Moria. Kwa hii project mimi nakuanga chairman tukiwa na mzee.
In this project, he's the chairman.
Nilianza hii mradi wakati tulipata donor, nikaitwa na manager, kaambiwa kuorganize kikundi kidogo, kuna so donors watakuja alafu tuzungumze nao.
He started by
Manager alikuja
the manager of Ngare Ndare Forest Trust requested him to mobilize the community.
yenyewe, ilikuwa siku imefika, na wakati wamekuja tukaa chiefs camp hapa kiwanja pale, alafu kutoka hapo tukazungumza na donors hii kazi.
Yeah, Mercedes, the person involved in Africa Digna, actually visited, and they sat in a meeting at the chief's compound.
Wakati tulizungumza na hawa wenyewe tulizungumza mzuri na wakafurahi sana, kulingana na vile tunaeleza vile nchi yetu hapa iko na ukame wa maji. Akasema sasa tuone vile tutafanya, alafu tuone vile maji inakuja wananchi natumia.
After they discussed the plans to have this project started, every one of them was very happy. Since this is an arid area, the only source of water is the river, and everyone was utilizing the river rather than doing it elsewhere.
Tulikuwa nataka hata kwa sababu hii market haina maji, tukafikiria maji ile itatosha, itakuja tufunge market, tufikiria kujenga hii mradi pale hapo kwa chiefs, lakini tukaona hakuna watu. Sisi tukasema wacha tu center of interest mahali tuko.
The initial idea was to have this project constructed near the chief's camp, but due to this plan was actually later changed because that place near the chief's compound is not as densely populated as down here. So the plan was changed into this area.
Yeah. Wakati tulikuja tukasema kwa sababu kuna maji hapa karibu hapa, tutumie hii ni area ya market, tukachukua area ya market hapa kwa sababu ni kama town, tukachukua area hii. Kutoka hapo tukasema afadhali tujenge, hata kama maji hapana tosha sasa kabisa, tutakuja kwa kutafuta maji ongeze hii, alafu mingi sana.
Since this plot was meant for market, it's actually a marketplace, and it was still vacant. The committee sat and decided to have this project started here. And since there was a pipeline nearby, water would just be connected, and the project work would be up and running.
Walitupatia hiyo maji kulingana na vile town ilikuwa au area vile iko, wakatupatia maji, halafu tukajenga ikiwa no problem ya maji au yoyote, tukajenga hii kitu wakati na material nakuja, engineer nakuja, alafu engineer akaendelea kujenga kila chochote hapo.
Yeah, we approached the project that owned the pipeline, and they immediately gave us, immediately they had the water connected, and work started soon after the contractor was engaged. So work has been smooth. We've had water running all through, and now the project is complete. We are very happy indeed.
Sasa kutoka hapo tukafikiria kwa sababu ya town maji ingine pande ina maji hapa kuna maji, tukafikiria kusoa ile mahali iko kama ingine 50 ikiwa inchi 4, alafu ikifika inchi 4 kama 50 hivi itakuja kwa tangi, alafu
The other plan that we are having, and this one came, this new idea has come as a result of this. We are thinking to increase from the source the amount of water into the pipeline that is already existing, so that we can have this water channeled to the other side of the market for use by tenants on the other side of the village.
na
So that is the plan we have now in place, and we are looking for financial support to have it started.
tukipata hiyo tutafurahi sana, kwa sababu maji wakati kama huu ya Julai hivi tunaona maji inafungua kidogo. Sasa tukaona wale wakitumia na sisi tukitumia baadaye, tukaona pengine shida. Tukipata hiyo tuweke pipe chini, tuchukue maji ingine pande ile ikuje mpaka hapa tutafurahi sana, kwa sababu moja hii maji ya so clean, tutafurahi sana.
This water is clean, is good for use, and since the population is increasing, and we think that there's going to be congestion, we're planning to increase that amount so that we come up with another water point on the other side, so that there's going to be a relief and everybody is going to be comfortable. Those are the plans that we are planning to implement in the very near future.
Kwa hivyo tunakutuma tusaidie if necessary mahali tuone kama tutachukua hiyo maji. Sina maneno mengine, ni hivyo tu tusaidia.
That's all that I had. Thank you indeed.
Gathigia.
Those are her names, Esther Gathigia.
Hapa ni mahali ya kufulia nguo na tunafurahi sana kwa sababu tulikuwa tunapeleka kwa mto na siku hizi hatupeleki kwa mto.
This is a washing place for clothes, and we are actually quite happy, very happy, because initially we used to go to clean our clothes in the river.
Rĩu nĩ thengiũ kũrĩ arĩa maratũreheire maendeleo maya
Thank you so much to in Africa Digna and Mercedes in particular,
nĩ ũndũ wa gũtũrehere ũhoro wa gũkorwo tũtarĩ na gĩko na ũhoro wa gũkoragwo tũtirathiĩ maĩ marĩa tũranyua nomo tũrahũrĩra nguo. Kũrĩ mena rũgongo makĩhũra nguo na ithuĩ tũrataha na kĩanda. Hiyo yote sasa imekwisha.
because sometimes it used to be a bit tricky. We would have some people cleaning their clothes upstream and others fetching water for domestic use downstream. Now we are very happy this is going to be no more.
Na wengine wanapeleka hata ile iko na choo ya watoto na hawajali ule mtu anachota maji chini.
Some would even clean napkins, and they wouldn't mind about those that were downstream.
Rĩu nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa andũ acio maratũreheire maendeleo na Ngai amaige wega na magoka gũkũ gwitũ matũkore tũkĩhũra nguo.
So thank you indeed for the people who brought this project, and may the Almighty God bless them indeed.
And we pray that they come here and see this project being implemented. Ni wazo nzuri bwana.
Eh, bwana.
Hata council, unajua council imeshindwa kujengea watu matauni hata choo peke yake.
Jana ilikuwa inajaa hii. Inaharibika ndovu tu inaharibu leo usiku. Wengine nakula mbuzi polepole. Sasa kwanza
Majina.
hapa ni sehemu ya ng'ombe.
Majina kwanza.
Okay. Naitwa Lonyiko Mureisi Karmushu.
Those are his names, Lonyiko Karamusho Muriithi.
Ndio mimi ndio chairman wa kikundi ya wachungaji.
I'm the chairman for the entire grazing committee.
Faida yetu hapa ya hii maji tunafaidika zaidi zaidi kwa mambo mingi sana.
There's quite a number of benefits that have come as a result of this trough.
Maji ilikuwa mbeleni ni maji iko ndani ya matope.
Water for our livestock was in a marshy area,
Ilikuwa na sehemu zingine ni mnyama ingine inaitwa sambara.
and it was actually infested with leeches
Ilikuwa ni kitu ya kuhangaisha sisi sana wakati wa mbele.
that would actually affect our livestock.
Basi faida ya wachungaji wote kwa hii iko sehemu karibu mlango 5 ambaye inakulisha mali hapo.
This trough is benefiting 5 villages, livestock from 5 villages,
Wote wanafaidika kwa mbuzi na ng'ombe.
both cattle and sheep.
Tunakuwaka na wanyama aina ya ndovu na mbogo na wote naye inategemea hii.
There are also wildlife like elephants and buffaloes. They all drink from here.
Kwa hivyo yote hiyo imefaidika kwa hii maji ya hiyo donors.
So everyone has actually benefited from the donation or from Africa Digna.
Basi community katikati ya hii sehemu yote community wamefurahi kwa kuona hiyo maji inatoka mbali sana.
All the community are so happy since this water comes from quite far, about 3 kilometers. They wouldn't have done it on their own.
Basi kwa hivyo kwa ufupi tumefaidika sehemu kubwa sana. Basi kwa ufupi sitasema mengi sana, faida kubwa sana tuko naye.
So in very short, in very few words, we have really benefited.
Basi.
Thank you.